Shaolin Ninja bana, ndio name of the song.
Yeah.
Na okay, humu pia kuna some shots bana ziko fired pia.
Muhimu iwafikie kitaa wale masnitch kama nane. Mistari hii inaruka flying kicks cover ndame.
Yeah, alafu kuna
Tusitosha, sio lazima nikutukane. Unajisifu unachanika. Sasa kwa nini nisikuchane?
Alafu na wengi mna mistari loko kama shati ya kitenge. You don't sound scary even if you copy my flow, pia unaikumbuka hiyo hiyo.
Yeah. Na mimi naweza kutoa mangoma daily, yani na kuna mangoma kibao.
Hizi punchlines eh.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu ule ule.
Ule mzingo unachorwa tu. Ni kuchora mzingo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So una One the Incredible, Nikki Mbishi.
Yeah.
Unawazungumziaje hao watu katika safari yako ya game kiujumla? And of course hawa ni wale watu ambao ukitaja hao majina sasa, kama ile line yako ulivyosema, ile ulikuwa unasema you don't sound scary, lakini when you mention their names they sound scary.
Yeah. Scary to other guys.
Yeah, scary to other guys, yeah.
Yeah, kimsingi hawa ni brothers, ni rafiki zangu, ni jamaa zangu, ni ndugu zangu. Kiukweli sisi ni utatu. Wakazi wa Sira, yeye huwa anatuita the Holy Trinity of Rap. Ni utatu mtakatifu wa rap. Yeah. Na kwangu mimi kiukweli sijui nini. Watu wengine wanaweza katafsiri ni kama kupendelea, ila sipendelei, sijawahi kupendelea. Lakini kiukweli brothers and sisters huko nje, ukisikia Nikki Mbishi anafanya kazi, Nikki Mbishi ametoa wimbo, One the Incredible ametoa wimbo, I say huwezi kujuta kwamba huyu naye ndo wimbo gani? No, hawa jamaa wana vipaji vikubwa sana, wamebarikiwa sana, na kwangu mimi walikuwa kama challenge kwamba unaona na, sitaki kulala kwa sababu hawa jamaa hawalali hawa. Siku ukiambiwa oya wana walikuwa na session, ukienda ukisikiliza unaona okay, huyu ngoja huyu, ngoja huyu, ngoja yeye huyu nisimkawize huyu, na unakuja unashona.
Sio kawaida.
Ukija, oya mwanangu vipi na kwa si unajua kuna zile ambazo unakuta siku unasikia wana alikuja usiku hapa karekodi akaondoka.
Yeah.
I said jitahidi usikilize, kwa sababu ukisikiliza na wewe itakuamsha mahali. Vivyo hivyo kwa Nikki na wao vivyo hivyo kwangu. Kwa hiyo tumekuwa pamoja, lakini ninawaamini hawajawahi kuniangusha kabisa, na ni wasanii versatile sana, na wako flexible sana. Nimefanya nao kazi kwa muda mrefu. Nafikiri watu hii ni rai, ni wito kwa wapenzi wa hip hop wote. Nafahamu huko nje kuna watu ambao mnaweza mkawekeza katika vipaji. Kwa kweli nafikiri mkiwekeza kwa hawa brothers hamtojuta, na hip hop tutaiona inakaa pale ambapo inatakiwa kuwa. Hawa jamaa wana uwezo wa pekee sana. Jmo ni shahidi. Jmo wakati fulani akiwa South Africa, wakati One ametoa video ya Gatem. Kuna wimbo wa One unaitwa Gatem. Unaweza ukauangalia kule YouTube.
Okay.
Kuna watu kule South Africa walikuwa wanafikiri One ni Marekani. Watu wana rap bwana, si watu wanachapa chapa ngenge. Watu Jmo anasema naruka, anasema yo homeboy kabisa huyu Mtanzania mwenzangu. Watu waambia acha ujinga wewe Jmo. Huyu sio Mtanzania. Mtanzania gani ana rap hivi Kiingereza namna hii kwa usahihi mkubwa hivi?
Yeah.
That's One. You see, kwa hiyo bwana, shout out sana, heshima sana kwa One Thing Incredible, na Nikki Mbishi bado ninawasikiliza na bado tuendelee kufanya kwa sababu kuna sababu ya kufanya.
All right.
Tunaona wenzetu, kuna brothers tumewakuta kwenye game. Huu ujumbe kwenu sasa. Tumewakuta kwenye game wanafanya.
Yeah.
Hatuna sababu ya sisi kupoa. Tufanye for the culture, for the people.
Yeah, for the culture.
Yes.
All right.
Yeah.
Definitely. Ni ujumbe kutoka kwa Bwana Stereo kuelekea kwa ndugu zake kabisa, au sio bwana? Ambao ni familia tunasema.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Yeah, kimsingi hawa ni watu ambao kila mmoja akiwasikia huwa anafurahia tunasema, au sio? Na kwa namna ambavyo mmeweza kufanya mlichokifanya, kusema kweli, Inafurahisha sana. Na leo ndio maana tumekaa hapa na kujaribu kuangalia namna ambayo tunaweza kushare mawili matatu na kuweza kupitia pia yale ambayo yanapatikana kwenye album ambayo tunaitazama kama ni moja kati ya album classic kabisa. Sasa ninadhani kuwa haitakuwa sahihi sana wakati ambapo tunaitazama hii kama ni album classic kabisa, basi tukaacha kucheza wimbo ambao ulikuwa umebeba jina la album yenyewe ambao unafahamika kwa jina la African Sun. Walau tusikilize kidogo, ni moja kati ya ngoma muhimu, yenyewe tu inabeba jina la album.
Kidogo.
Ni moja kati ya ngoma pia nzuri sana, nimependa sana mdundo wake na mtu ambaye
Duke Touches.
Duke Touches.
yeah. Na mtu ambaye pia ameshiriki hapo kuchombeza, So when we get back utatuambia hili wazo la African Sun album na hii song pia, unaweza kuzungumza ulipata kwa namna gani the idea mpaka kufikia kuona kwamba okay, hii album inafaa kuitwa African Sun na kwa nini African Sun, unajua eh?
Swahili Kid. Yeah, Swahili Kid. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia swali jingine ambalo litakuwa la nyongeza hapo when we get back, pia kumekuwa na fikra kuwa sasa hivi ujumbe wa aina hii hauna mashiko tena, ama kwa lugha nyingine wanasema hauuzi.
Yeah.
Na mara nyingi watu wanaosema kwamba watu ambao wanakinzana, kwa nini marapa sasa hivi wengi wanazungumzia pombe, mademu na vitu vingine, baadhi ya watu wana maneno haya, wanasema kuwa sasa hivi hakuna ukombozi. Kwa hiyo unamwimbia nani ukombozi? Sasa hivi hatutawaliwi na wakoloni. Hayo ndo maneno wanasema kwamba hamna ukoloni, kwa sasa hivi tunazungumzia vitu ambavyo vipo na nini. Kwa hiyo unazungumziaje?
I say.
Yes, nafikiri umekutana na hayo maneno. Mantiki atanisaidia. Mantiki najua ni mtu ambaye ana content za aina hii nyingi anazizungumza, lakini watu wanasema ukombozi unamwimbia nani sasa? So when we get back tutajaribu kuangalia.
Okay.
Tunaendelea na mazungumzo yetu na Stereo na tunaelekea saa la mwisho. Kwa hivyo yes, maswali yangu nafikiri unayakumbuka Stereo, eh?
Nakumbuka. Kiukweli kwanza nilicheka pale, kumradhi. Nilicheka kwa maana sasa hivi ni kichekesho sana kwa Mwafrika yeyote kukaa kufikiri kabisa kwamba hapana haja ya kuendelea kuchagiza chagiza jumbe za ukombozi, labda kufikiri kwamba hakuna haja ya kuendelea kupenyeza fikra chanya za kusaidia kukomboa watu kifikra. Sasa hivi bado tuko kwenye utumwa, na utumwa tulionao ni utumwa wa akili, mental slavery, na ni utumwa mbaya sana, kwa maana ni utumwa ambao hatuoni mtu akivalishwa cheni ama pingu akipigwa mijeledi, lakini ni utumwa ambao hauonekani, invisible slavery. Mtu anafungwa akili, haelewi kipi ni sahihi kufanya. Inawezekana mtu yuko katika njia sahihi, lakini anatolewa kwa kuaminishwa kwamba kitu kingine ni sahihi. Nitatoa mifano tu. Kwa wewe ambaye unafikiri hakuna haja ya kuendelea kumkomboa mtu mweusi, fikiria tu, umesoma shule, unaambiwa speak English, no English no service. Mtu akiongea Kiswahili, lugha yetu adhimu, lugha yetu bora na pendwa, huyo anaambiwa Swahili speaker, anavalishwa kibao. Hauoni kwamba ni utumwa? Unaweza ukaona bado unafikiri kwamba uko huru, rafiki yangu. Uko huru kweli? Leo hii unaamini kabisa wewe kumwomba Mungu wewe ni mpaka uende sehemu fulani. Yani kuna watu walikuambia njoo hapa, nenda pale, kaa, piga magoti, fanya hivi, fanya vile, hapo ndio Mungu anasikia. Kwamba ukiwa pale nyumbani kwako huwezi kuongea na Mungu hapo. Kuna watu wanaamini hadi leo hawawezi kuwasiliana na Mungu hadi kuwe kuna mediator. Wewe uko huru wewe brother? Leo hii bado tunafikiria, tunasema tuko huru. Uhuru gani?
Kama kutoka tu kutambuka kutoka nchi yetu mama Tanzania kwenda mipaka mingine inabidi mpaka ukaguliwe, ukaguliwe, leta passport, leta nini nini. Kuna uhuru gani hapo? Hatuko huru brother, yani hatuko huru bado, tunatawaliwa sana na mambo mengi na tunaiga mambo mengi, mambo mengi ya kigeni ambayo hata hayatusaidii wala hayatufaidii chochote. Bado tuko kwenye utumwa na hawa wana historia ama wataalamu wa mambo ya historia ya Kiafrika wanasema na wanaendelea kusema sana kila siku kwamba sasa tuko katika ukoloni, zama ya ukoloni mambo leo. Yani bado tunatawaliwa, lakini kwa indirectly, kwa namna ambayo kwa mtu mjinga hawezi kuona. Lakini kuna mambo kama hayo madogo madogo tu kwamba leo hii unafikiri, unakaa, unaona, unafutukuza sana vitu vya watu wengine, vitu vya Kitanzania unavipuuza. Huo ni utumwa. Unataka kuwa kama Beyonce, huwezi kuwa Beyonce. Kwa nini unataka kuwa kama Beyonce? Kwa nini usifikirie kuwa kama Mama Maria Nyerere? Kwa nini usifikirie kuwa kama mama yako aliyekuzaa? Unatamani kuwa kama Ashanti Shakira? We bado mtumwa sana. Lazima ukombolewe, unahitaji ukombozi.
Sawa sawa.
Mantiki kuna kitu.
Yeah, we have Mantiki Bars hapa, moja kati ya MCs, au sio bwana, wakali kabisa ambaye yeye na Stereo ni kama mtu na mpwa wake hawa, au sio?
Kwa kuongeza, huyu ni brother, tulipata nafasi ya kusoma pamoja katika shule moja, lakini madarasa yalikuwa tofauti, alinitangulia kama madarasa mawili mbele, yani nikiwa form 1 alikuwa form 3.
Okay. Ah, okay.
Nilikuwa nawafahamu watu wao.
Kwa ni bro yani.
Huyu ni bro.
Ah, okay.
Lakini na mpaka sasa hivi ni bro, nashukuru sana kwa kweli, ni mtu ambaye ananipa nguvu nampa nguvu.
Okay.
Leo akanambia hapana.
Sawa sawa. Of course last week alikuzungumza.
Huku mbali, huku tunapokaa mbali sana, hebu twende ukaosheoshe macho. Hapo kwa kuongezea, kwa kweli wanaosema hiyo kitu nadhani hawajafikiri sawa sawa, na hao ndo watumwa wa kwanza kama wenyewe hawajui.
Sawa.
Yaani wao ndo bado wako kwenye ombwe lile la utumwa zaidi, kwa sababu kama ya kiwandani iliyoletwa na wageni imeruhusiwa, ya shambani tunaolima wenyewe inakataliwa. Wewe tuendelee Jabiri.
Umeishia hapo? Mimi nilikuwa najua unaendelea lakini hapo
From garden to mouth inakataliwa,
alafu
from industry to mouth, na huku imeambiwa kabisa hii mbaya na imeandikwa.
ndio inakubalika.
Kazi kweli kweli, kazi.
Sawa. So Stereo, nimekuelewa vizuri na Mantiki pia amejazia nyama vizuri kabisa.
Yeah.
Hili limekuwa ni tatizo sana na ninadhani kuwa hata media yenyewe ninadhani kama imeruhusu kidogo. Imeruhusu kwa sababu ya okay. Imeruhusu kwa sababu ya sijui biashara labda ama nini. Unajua content za aina hiyo nazo zimekuwa zinapotea, yani watu wanaoimba nyimbo za aina hiyo, mangoma ya aina hiyo yamekuwa hayapati nafasi. Leo hii Maalim aliachia wimbo hapa wa kupinga ukatili, ambao ulikuwa unamuhusu mtoto yule ambaye aliuawa na kukatwa viungo vyake, anaitwa Asimwe.
Wa Bukoba yule. Ya simu.
Yes. Wimbo unamuhusu Asimwe.
Nadhani Nash kwake ilikuwa personal sana hiyo.
Ilikuwa personal sana of course.
Maana mtoto wake anaitwa Asimwe, mtoto wake wa kuzaa, na kule ni nyumbani.
Yeah. Na Nash pia ana watoto wa kike, kwa hiyo ilimgusa sana.
Yani ilimgusa sana.
Yeah. So nadhani umeona jinsi ambavyo hata support yenyewe ilivyokuwa.
Yeah.
Watu tu walioposti tu, acha tu basi kumsupport kwenye radio, hata kuposti tu ule ujumbe ambako kwa sababu tunaamini social networks zina nguvu. Kwa hiyo hata kupost watu kuona kwamba bana kuna huyu mkubwa hapa wa kazi amejaribu kukemea hili jambo kwa namna hii, imekuwa kidogo ngumu sana.
Sasa muda huo si mtu yuko anafanya zake challenge ya Chris Brown, challenge ya Rihanna, challenge sijui ya nani.
Yeah.
Watu wanaacha kutumia hizo platforms kufanya mambo ya msingi.
Yeah.
Ndio maana tuna stuck. Na kiukweli pengine inawezekana nchi nyingi za Kiafrika, kumradhi kusema hili, ni nchi rahisi sana kuzitawala kwa sababu watu wengi wana mafikiri hayo. Yaani mtu tu out of nowhere anafikiri hivyo, anakwambia yani leo Mtu anakushangaa leo, kwa nini uzungumze habari ya jana? Kwa nini uzungumze habari za ukombozi leo? Wakati kuna watu ambao hawajakomboka hata unajua, kwa sababu kuna ukombozi wa kiuchumi pia.
Yeah.
Hicho ni kitu kingine kabisa. Kuna watu hata kiuchumi hawajakombolewa. Mtu hawezi hata kupanga bajeti yake kwa siku, hajui hata kwa wiki au kwa mwezi anahitaji kutumia kiasi gani. Mtu hawezi kupanga bajeti. Ukimpa hela hivi 200,000 anaweza kuimaliza ndani ya siku moja. Huyo Mtanzania huyo. Kwa hiyo unaona watu tena bado wanakaa chini kabisa, wamefunga tai, wanasema kwamba hakuna haja ya ukombozi. Hapana, ukombozi mkubwa sana unatakiwa kufanywa ni wa kifikra. Watu wasaidiwe wajitambue. Changamoto kubwa, watu wengi hawajitambui, hawaelewi lipi ni sahihi, wanatoa muda mwingi sana kufanya mambo ambayo si sahihi. So hiyo lazima lisemwe, lakini watu wanahitaji sana ukombozi pia wa kiuchumi. Maisha ni magumu sana. Maisha sio mepesi. So unajua mambo ya kupost umeshika kikombe chekundu nini, humo ndani watu kuna mavitu mengine yani hata haeleweki, watu wanakunywa, watu ndo maisha yao, wanafikiri ndo mambo, ndo kwamba ndo mambo safi, ndo uko vizuri.
Haeleweki.
Hapana, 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 hayo sio maisha. Maisha sahihi tunayafahamu, na maisha ambayo watu wengi wanaishi mitandaoni ni ya kuigiza. It's the time now tufanye mambo ya msingi.
Sasa.
Watu wanabakwa, watu wanalawitiwa, watu wananyongwa, watu wanaibiwa. Yaani kuna mambo mengi ya ajabu ajabu yanatokea, yanaendelea. Tuseme kila mtu afanye kazi yake. Wewe sema kama mwanajamii, huyu sijui msanii, mwigizaji, mtangazaji, wote tukipaaza sauti, haya matendo ya kijingajinga yatapungua ama yatakoma kabisa. Maana watu wanaoyatenda wanatoka kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, mintaraf ni rafiki zetu wanafanya mambo tunayajua, lakini tunakaa tu kimya, ila tunaona ni vema kupeleka kwenye mitandao mambo mengine ambayo hayana hata kichwa wala miguu. Kwa hiyo ukombozi ni jambo la msingi, jambo la muhimu, lazima watu wakombolewe. Unajua pia watu wakiendelea kuwa wajinga wajinga inaleta shida, ina impact mpaka kwenye maendeleo ya taifa.
Yeah. Okay.
Tunakuwa tuna stuck mahali. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wana fikra chanya, watu walio bright. Na watu inawezekana kabisa ukawa una fikra chanya. Ni inategemea kwanza unakubali nini. Lazima tugeuke, tukubali kwamba Afrika tuko nyuma. Sasa tuelekee uelekeo bora ili tusogee kama familia, tusogee kama jamii, tusogee kama taifa.
Alright. Kwa rappers na MCs ambao wanakatishwa tamaa na kutoa aina hii, walau message fupi kwao.
Wasikate tamaa na mtu yeyote, sio rapa tu, mtu yeyote ambaye ni anafanya harakati hizi asikate tamaa. Mungu anaona, jamii inaona, wale watu wa maana wanaona. Kuna siku tu vitu vitageuka. Mtume Muhammad watu wote walimkubali? Wote walimkubali?
Hapana, hakumkubali wote.
Yesu kuna watu wote walimkubali?
Sawa.
Hapana.
Hapana.
Kwani hawakuwa na maana wale?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee, tuamini kwamba kuna siku itakuwa hivyo. Na haya mambo yote mimi ninashauri sana serikali irudishe somo la uraia. Uraia ni somo muhimu sana kwa kweli. Muhimu sana kwa sababu uraia, kwenye uraia mule tunapata kujijua sana sisi kama taifa, sisi kama nchi, na tunapata kweli kupandwa ile mbegu ya patriotism, uzalendo,
Uzalendo,
Uzalendo.
uzalendo.
patriotism
Yes, hiyo ni mbegu muhimu sana.
Alright.
Tunaweza tukalaumiana sana huku juu, mara nyingine tunasamee tu watu, lakini tuanze kupanda hii mbegu ya uzalendo kuanzia chini huko. Watoto waimbe uzalendo, uzalendo, uzalendo mpaka huko wakifika watu wazima. Yes, nafikiri tutakuwa na taifa bora sana. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, waendelee kukomaa.
Oh.
itaenda kuwa sio jambo la kulazimishana.
Yeah, haitakuwa kitu cha kulazimishana.
Yani itakuwa ni wito wa mtu anausikia kutoka ndani.
Yeah. Yeah.
Akiona hata mali ya taifa inaharibiwa inamuuma kutoka moyoni.
Yeah.
Sio inamuuma ili ateuliwe, sio inamuuma ili watu wamuone kwamba inamuuma. Iwe kwa ajili ya taifa, for the nation.
Alright.
Sio kwa ajili ya mtu fulani anipe teuzi ama ni upgrade kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Iwe tabia yetu.
Sawa, mimi na swali hapo. Nyie wawili kidogo, of course aina ya muziki ambao mnafanya unafanana. Usimuliaji, taarifa kuhusiana na jamii na vitu mbalimbali. Kwa vijana sasa hivi ambao mnaona kabisa kwamba aina ya muziki ambao wanaandika ni tofauti sana, sivyo ambavyo inatakiwa waandike kwa ajili ya jamii, huwa mnatumia njia Gani au waga nafasi ya nyie kuzungumza na hao vijana ambao ni marapa sasa hivi ambao wao wanajiita ni ma best MC kwa ajili ya kusimama kwenye misingi au pia kuhakikisha kwamba jamii inafaidika kupitia sanaa yao?
Yeah. Kubwa ni kukumbushana. Kama hapa tunatumia fursa hii kukumbusha kwamba wewe msanii, kazi yako ni kuhabarisha, kufahamisha, kuelimisha, kufunza na kuburudisha, kuonya, kukemea, kukataza. Kwa hiyo inabidi kuartify makatazo, kuartify maonyo, kuartify mafunzo. Tumetoka kusikiliza wimbo wa Afande Nyati hapo. Unaona, sio kama mimi nafanya miziki ya namna hiyo tu kila siku. Mara nyingine naburudisha, mara nyingine sijui ninajulisha, ninaelimisha, ninafundisha, ninaonya, ninakanya. Kwa hiyo ni ku play role zote za kisanii. Wewe kama msanii ndio wanakuita kioo cha jamii. Kuna watu wanakuamini wewe kuliko wazazi wao nyumbani waliowazaa. Kwa hiyo tufanye yote, tufanye yote sahihi.
Kabisa.
Burudani ni muhimu kwa sababu hatuwezi kuishi maisha kama marobot. Kuna muda baada ya kufanya mambo ya msingi kidogo tuna relax kidogo, muhimu, lakini sio tu kila siku bwana wewe bia tu bia kila siku vitu sijui sigara. No, no brothers.
All right.
Yeah.
Ladies and gentlemen, we got Stereo in the house. Madini ni mengi na muda unakimbia sana, kwa hiyo acha tuendelee kukimbiza kimbiza pia. Hii ni Classic Jam of the Hour number 2 na Stereo anasema ana namna anataka kutusimulia kuhusiana na mkwaju huu na ngwasu dude fulani hivi la kwenda sana. Watu wanaopenda michano ili dude huwa linawamaliza sana. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao walilikubali tangu kipindi kile mpaka sasa pia bado naendelea kulikubali.
Yeah.
Lakini Stereo ana namna anataka kutuambia mawili matatu kuhusiana na kazi hii.
Haina ngwasu, haina noma yani, haina noma.
Haina noma.
Yani kuna muda unafanya mambo yako unaona hayakimbii katika ile speed ambayo unaitamani, hayaendi vile unavyotaka, lakini unaendelea kukomaa. Haurudi nyuma, haukati tamaa. Hilo ndilo jambo la msingi. Haina Ngwasu ilitayarishwa na Mujwa Huki. Mujwa Huki, one of the best producer. Kiukweli heshima yake sana, ni bora sana Mujwa Huki. Unasikiza hizo beat, watu wengi wanatengeneza sana beat za rap na nini, lakini yo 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 yo, Mujwa Huki is something else. Kwenye album ile pia kuna wimbo unaitwa Salamu Toka Jela. Ehe. So Mujwa Huki popote ulipo, salute sana na natumai tutapata wasaa mwingine wa kufanya kazi. Siku hii wakati tuna rekodi Haina Ngwasu, mimi nilizaa mtoto kwenye rap. Enzio alikuwa Stosh Feli. Stosh bwana, siku hiyo ndio kwa mara ya kwanza nilikuwa nampeleka kwa Mujwa Huki kurekodi baada ya kumtoa darasani. Nilimfunza funza sana kuhusu rap, namna ya kurap na nini kuandika. Siku hiyo ndio kwa mara ya kwanza ana wimbo wake unaitwa Stosh Noma, ndio aliurekodi siku hii.
Yeah.
Na baada ya kurekodi Mujwa Huki akasema, "Oya, vipi? Unaondoka?" Nikamwambia, "Bwana, vipi?" "Wewe tu, wewe tu." Nikamwambia, "Po, hebu tule kwanza." Tukatoka sehemu fulani tukapata chakula tukarudi.
Yeah.
Baada ya kurudi nikamwambia Stosh, wewe bwana, mida inaenda enda. Kama unaenda unaweza ukarudi chuo tu, mimi nitabaki hapa. Basi nikabaki na Mujwa Huki pale. Tukaanza kusikiza beat. Akasema, "Oya, tutengeneze muziki mwingine." Nikamwambia, "Hapana, naomba nifungulie folder lako la beat. Tukiona hakuna beat inayofaa huko, ndipo basi tuanze upya kuunda beat nyingine." Akafungua. Hakucheza beat nyingi sana, tukaikuta hiyo beat. Nikamwambia, "Beat hii hapa, sasa unataka tufanye nini tena? Beat hii hapa." Nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kuandika. Nimeandika verse 3, nimemaliza, nikaweka. Nimeandika chorus, nimemaliza, nikaweka. Sasa tulikuwa tuna mvutano, Mujwa Huki alikuwa sema, "Bwana Stereo bwana, nyimbo wakati ule nilikuwa nimetoa wakati ule Swahili, baada ya Swahili, yes, baada ya Swahili ndio ilifuata Haina Ngwasu. Swahili ilifanya vizuri sana. Ulikuwa ni moja kati ya nyimbo za hip hop bora sana kwa mwaka ule, mwaka 2013.
Yeah, Swahili.
Ulikuwa wimbo pendwa na ulioombwa sana kwenye media mbalimbali. Sasa Mujwa Huki naona alikuwa na ile kitu kwamba mbona Swahili bado ina nafasi. Swahili Bado ina nguvu, watu wanaisikiliza, bado inapigwa. Kwa nini Stereo unataka kufanya huu wimbo sasa hivi? Nikamwambia Mujwa, no, this is the right time. Nafsi yangu inanilazimisha tuutoe sasa hivi, acha tuutoe huo wimbo. And boom, Haina Ngwasu ni hiyo, na ikafanya vizuri sana sana. So shukran sana kwa Mujwa Huki na watu wote ambao mmekuwa mna push muziki wangu. Kwa kweli sina cha kuwalipa, Mungu awabariki tu.
Na hizi ngoma zenu ambazo mkizichapisha pale mitaa ya M-Lab, yani kuna namna lazima ujue kwamba hii imetoka M-Lab, lakini pia hata midundo ambao imechapwa, wasanii ambao wameimba ni wakina Stereo, kina Wani, kina Niki. Why ilikuwa ni idea fulani yani lazima ujue kwamba hii ni M-Lab, lakini pia lazima humu ndani atakuwa amesikika bwana Stereo au Wani au Niki
Kikubwa ni umahiri wa sound engineering. Nafikiri si M-Lab pekee, ukisikiliza wimbo tu zamani you could tell huyu ni P-Funk Majani, huyu ni MJ, huyu ni Henrico, huyu Bisman, huyu Komorien, huyu Pancho, huyu Hermy B, huyu Duke. Hii M-Lab hii hapa, hii hapa. Unajua sound ilikuwa ina identify. Siku hizi hicho kitu hakipo. Yaani unaweza mara nyingine ukasikiliza beat. Siku hizi unaona producers wanapenda sana kuweka vitambulisho vyao.
zaidi.
Rashid Mbegani, Kuvi Misuti. Yaani unaweza kuta wimbo wa huzuni, wimbo wa msiba, lakini Rashid Mbegani.
So kumbe hawezi kuwa producer, achana naye.
Yo. Unaona sasa hivi vitambulisho wanaviweka kwa maana sasa hakuna namna. Inawezekana kuna sababu nyingine, lakini unaona zamani hapakuwa na hivyo vitu. Baadaye Lamar alianzisha hicho kitu, lakini kama ni signature tu, lakini kazi za Lamar zilikuwa yani zenyewe tu. Yani ukisikia tu huyu Lamar, huyu Lamar.
Ina sound fulani unajua kwamba hii ulama
Lakini leo hii ni ngumu sana.
Alijitengenezea sound yake.
Unaweza ukasikia beat amechapa Kuvi, unaweza fikiri ni la Mbegani. Beat kapiga Mbegani, unaweza fikiri baadaye ndio unasikia Stereo. Okay. Yani kumekuwa ubunifu kidogo umekuwa umepungua. Nafikiri pia producers wengi walimezwa na umahiri wa hawa watu, kwa sababu maproducer wengi ambao tuko nao unaona wametokana na hisia za hawa waliopita. Nilimsahau Dupi pia. Dupi ni mnoma, ni mnoma pia.
Yeah, of course. Yeah.
Unaona, kwa sasa utakuta kama Mbegani mimi ndo alikuwa ndo aliyenitangulia, nimechukua hisia kwake, nimekopa umahiri kwake. Sasa kuna hatua najisahau kuwa mimi. Unaona, kama umegundua beats za Duke, Duke hakuwa anatumia snares ambazo ni common. Yaani kuna sehemu anachapa hiyo sehemu ya snare, anasema kuna drum inapigwa, sasa snare iko wapi? Huo ulikuwa ni upigaji wa Duke. Na ndio maana ukisikia beat yake hata mtu mwingine akimuiga bado unaweza kusema no, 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 no. Huyu sio Duke. Duke ni huyu hapa. Hata kwenye African Sun hakuna hata wimbo mmoja usikia Duke Touches, labda ni sisi ndo tunataja, au Muju wa Huki ama Dan Texas ama Wile au Muju wa Huki hivyo.
Sahihi.
Lakini hapakuwa na kujitambulisha sana kwa maneno, bali kwa sound. Ndicho hicho kitu nachokizungumzia.
I think ni kule ambako muziki wetu ulikuwa umetokea, because hata kina Master J na P-Funk, Bonnie Love hawakuwa na signs enzi hizo.
Yeah.
Kwa nafikiri
Yaani unajua hii mawingu, yaani unajua hii mawingu.
yani sound zao ndo zilikuwa
Hii huyu D Money downtown, yes. Zinawatambulisha.
tambulisho.
zinawatambulisha.
Yes, ndio hicho kitu ambacho Mbegani alikuwa amekiibua hapa.
Okay. Alright, sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Bana, sisi bwana tuna mambo mengi sana na mtaalamu huyu na muda wetu unakimbia sana. Isipokuwa sasa kwa namna ambavyo nilikuwa naona last week na mpaka wiki hii, itakuwa kipindi hakijakamilika hichi kama hatujaucheza wimbo. Kwa hiyo wakati hizi dakika chache zilizopo na ucheza, when we get back basi tutauzungumzia huu wimbo.
Yeah.
Sidhani kama unahitaji kutambulishwa, right?
Oh.
Unaitwa Classic kama jina la kipindi. When we get back tutauzungumzia. Kijana wako kasikia line anayoipenda anacheka.
Labda tuambie Mbegani, yupi mwalimu wako bora?
Kati ya huyu na huyu.
Yule aliyekufundisha mambo ama teacher darasani kule.
Mimi tikasio bado.
Au aliyekufundisha kutafuta hela au aliyekufundisha namna ya kuitumia hela yako.
Bana.
Okay bwana.
Huyu oya, anatubanaga sana maswali yake.
Kwani ukizipata unazipeleka wapi?
Bwana, yupi bora?
Mwalimu yule wa darasani pale darasani, darasa unalijua, ama aliyekufundisha sex, yupi bora?
A na B yote C.
Hayo yote majibu.
A na B yote C.
Umeona eh? Umeona eh? Saa nyingine maswali unayogongea yale ndio na sisi tunapata tabu namna hiyo saa nyingine.
Bwana sawa, classic. Kama nisingeipiga hii leo watu wangeniua huko nje. Ni moja kati ya joints ambazo hata kule YouTube kuna watu walikuja na ukali kweli kweli, wananiambia yani show nzima haijazungumziwa classic. Ambaye jamani, si ndo maana kuwa na part 2 vyote tumalize part 1, yeah.
Itakuwaje hiyo?
Lakini kimsingi walikuwa na haki ya kuiulizia hii ngoma kwa sababu kama ambavyo yenyewe inavyozungumzika ama jina lake lilivyo ni classic kabisa hii ngoma. Mko humu mmekusanyana wazee wa kazi. Umeona bwana. Fid Q amepiga chorus, haku naye kama ilivyokuwa ada, ada yenu ya watu wa M labda na kupiga verse.
Kupiga.
Kapiga zake chorus, katembea tembea humo na nini, lakini ilikuwa inavutia sana.
Yes.
Pengine story behind this classic song, ilikuwaje idea kujumuisha watu wote hawa ambao kimsingi tayari mmeshatengeneza historia kubwa kwenye rap na hip hop ya Tanzania?
Huu wimbo wazo lilitoka kwangu.
Ala.
Lilitoka kwangu na lilitoka kwangu maana nilikuwa natazama Duke alifanya kazi nyingi tayari, Wile HD, miziki mingi ya Grace Matata, Tekla Kituli ilikuwa ni Wile HD Mujwauki.
Okay.
Na hapa kwa Ben Pol hapa ambapo alikuwa anashirikiana pia na Duke kwa upande mwingine. Lakini Texas ndiye producer ambaye wakati wenzake wanasikika sikika kwenye kazi ambazo zilipata nafasi ya kufanya vizuri, yeye hakuwa na wimbo ambao ulikuwa unamtambulisha sana.
Okay.
Naona watu hawakuwa wamesikia Texas ni nani. Tukifika hapo tunasikia anapiga midundo kweli kweli, na kiukweli mara ya kwanza wimbo wa Rafiki, ndugu yetu Miraji Kikwete bana na washikaji zako, ule wimbo wa Rafiki mwanzoni haukuwa katika beat ile tunayosikia Duke, ulikuwa kwenye beat aliyotayarisha Texas.
Oh.
Lakini sasa ndio kuna siku nilisema hapa, nilisema wiki iliyopita na leo pia nilisema kwamba tulikuwa tunafunzwa MLab. Mara nyingine nilipoitwa na Duke, Duke alikuwa ametengeneza ile beat, alikuwa amemsample Goa Pele pale.
Sahihi.
Akaniambia hebu sikiliza hii. Alikuwa amevalisha vocals zangu kwenye hii beat ya Rafiki ambayo watu wanaifahamu. Nikasema mbona zimeendana sana? Akasema hilo ndilo nililotaka ujifunze. Kwa hiyo ingia studio, nafuta ile project uliorekodi kwa beat ya Texas, urekodi upya. So Rafiki kaenda kafanya vizuri, lakini nilikuwa nahisi kama nina deni na Texas. Nikamwambia Texas, naomba, na wazo. Ilikuwa tu mida jioni jioni, nikamwambia na wazo tufanye wimbo mimi, One the Incredible na Nikki Mbishi, tufanye sisi watatu. Hii kazi utaitayarisha wewe. Sema katika bwana Stereo mzazi Chundabadi, poa bwana, ngoja basi tutaona tunafanyaje. Uzuri wake, yani watu walikuwa wanafanya kazi sana pale MLab. Baadaye wakati amefungua faili yake ya beat, akasema bwana, beat nafikiri ni hii. Na sote tulifurahia kwa maana ilikuwa na mipigo tofauti na wengine wote, yani kama unavyoisikia. Tukasema tutafanya humu. Basi siku hiyo mimi sikuwa tayari kufanya, alifanya one. Niki alikuwa ametoka Mbeya nadhani, akaja akafanya verse ya pili, mimi nikaja kumalizia. Wakati mimi nimekuja kumalizia, sijui wao walifikiri nini, Fid Q alipita pale, lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa ambayo tulikuwa nayo kwa Fid, nafikiri ndio sababu kina Duke na Patrick waliona ni vema kumapproach Fid. Kwa wao wenyewe walitustusha sisi, yani kama walitusurprise. So tumekuja na Fid, kwa nini Fid hajaweka verse? Kwa nini Fid haja rap? Na sisi ndio tulikuwa tunajiuliza hivyo. Sasa hapana hapana, nyie sikizeni tu. Basi tukasikiza tukasema anyway basi sawa, hakuna neno, maana ama maadam tumefanya naye, walau ametupa nafasi hiyo ya kufanya naye kazi, tunashukuru. Basi ndio Classic Material ikatoka. Na ni wimbo ambao ulituheshimisha sana Na unaendelea na utaendelea kutuheshimisha sana.
Ni classic.
Ni miongoni mwa nyimbo bora sana za hip hop kupata kutayarishwa pale M-Lab, na kimsingi sana ndio milango ya Texas ikaanza kufunguka.
M-Love.
Na baada ya pale unakumbuka ile mitaa ya Fid Q Texas, yani ndo akaanza ile, akafanya vile, akafanya na nyimbo nyingine kadhaa hivyo ikiwemo Afande Nyati pia.
Yeah. Texas.
Yeah, kwa hiyo nilitamani kumfungulia njia na Texas pia.
Alright.
Maana kwa kweli mtiririko ulikuwa mwingi, ukija unaweza kukuta kuna biti tatu za Duke, biti tatu za Mujwa Huki na nini. Texas alikuwa bado yuko nyuma. Kwa hiyo wazo la Classic Material lilitoka kwangu, namshukuru Mungu lilifanikiwa na likaenda vizuri sana. Hata sasa tumepata fursa na wasaa wa kulizungumzia.
Alright.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu mmoja alitaka kujua tu Stosh yuko wapi?
Stosh yuko anaendelea na maisha yake, anaendelea na shughuli zake.
Ameacha lakini game.
Stosh hajaacha muziki, kwa maana hilo swali nilimuuliza miezi kadhaa iliyopita. Akasema Stereo no, sijaacha. So anytime kama kuna jambo lolote tuambiane tu. Kwa hiyo tumainie kumsikia Stosh tena.
Anasikilizia upepo.
Maana aliniambia pia sio kama harekodi. Na yeye anarekodi, amerekodi sana. Najua kuna kipindi alikuwa anakimbizana na shule, shule ikaisha salama.
Okay.
By the way, hongera sana kwake maana ana shahada mbili sasa. Ni safi sana. Mimi napenda kuona watu wakiwa wanapiga piga mipira mingi namna hiyo. Lakini aliniambia kwamba hajaacha muziki na siku yoyote tutamsikia, aidha kupitia kazi zake ama kupitia kazi zangu.
Moja kati ya female rappers wakali sana ambapo tunawakosa wa female rappers bana, eh? Tunawakosa wa nguvu, lakini shout out kwa Rosary ambaye amekuwa akiendelea kupambana, ni mbishi kweli kweli. Shout out to Chemical ambaye kuna mtu mmoja alitaka kujua kwamba lile swala la kumpigia goti ilikuwa ni la maamuzi yako au uliingizwa mkenge wa kiki na wewe?
Chemical.
Mtu mmoja ameniuliza hapa. Alafu kama utalijibu hilo nitaomba ulijibu na ile. And shout out pia kwa Frida Amani.
Yes.
Frida, kuna kipindi mlikosana kosana kidogo, eh? Alafu mlipishana kidogo kauli, alafu nasikia siku moja kuna studio moja mlikuwepo akashindwa kutoka kwa sababu wewe ulikuwepo pale, akiamini kwamba kutokana na kukosana mlitupia na maneno kidogo kwenye media, akahisi kwamba Stereo anaweza kumchenjia siku hiyo. Hizi ni taarifa ambazo nilizipata, zilipenyezwa kwamba, na hiyo ni kwa sababu watu wa tamaduni walikuwa wanaonekana watu fulani wakorofi. Kwa hiyo ikasemekana Frida aliamua kujifungia ndani kwenye chumba kimoja mpaka wewe ulipoondoka.
Watu wa itikadi.
Mpaka sasa producer alikuwepo pale, nadhani alikuwa ni Dunga, akashangaa akasema, bwana kuna shida baina ya Stereo na Frida, sijui, I don't know what happened, lakini hao marapa watatu nimekumbuka hiyo story katikati hapo.
Yeah. Ya kimsingi awali nilisema mahali fulani kwamba kuna watu huwa wanafikiri mimi nina matatizo nao ama nina shida nao. Mimi hata sijui. Kuna watu wananifikiria vile ambavyo mimi hata siko. Kuna watu sijui wananiweka mahali gani. Na mimi mwenyewe nikisikia wanashangaa kwa nini mtu anafikiri hivi. Kiukweli jamani, sijawahi kumchukia msanii yeyote kwenye muziki. Mimi ni mshindani kama washindani wengine. Na kimsingi nitasema kuna ndugu yangu moja yuko kituo fulani kikubwa sana cha redio. Yeye mwenyewe Frida anamjua. Pale alipo anapofanyia kazi kuna ndugu yangu yuko pale. Ni bloodline kabisa, kutoka bloodline yetu kabisa. Yuko pale. Wakati Frida yuko kituo fulani, kuna kituo kingine.
Kingine.
Na sehemu nilipata kusikia kazi yake fulani nzuri. Unakumbuka siku nilipokuwa namzungumzia hizo business hapa? For good tu. Nikamwambia, yo cousin, huyu dada naona ana potential fulani. Muda huo kumbuka ninamfua Stosh. Na nilianzisha hiki kitu, nilikuwa nataka kuwe kuna rappers wa kike wengi, kwa maana walikuwa kidogo kama wamelala vile. Nikamwambia huyu ana kitu, anahitaji tu kidogo kunyooshwa kidogo tu. Bonge la msanii, ana muonekano, ana matamshi safi, ana confidence, lakini kwenye art yake tu kidogo tu inahitaji kidogo mwandiko unyooshwe. So bwana yupo, nikamwambia basi anyway, kama ikitokea tukapata nafasi mwambie, kwa maana wewe si uko karibu naye, mweleze mimi niko poa tu, uzuri wake si niko hapa chuo kikuu hapa juu, hamna shida.
Anytime tunaweza tukaonana, tuka hook up, tukawekana sawa. Hamna shida, ikapita. Hatukupata huo wasaa. Sasa siku fulani nilikuwa nafanya interview wakati nina release album ya pili ya Experience. Unajua siku hizi kuna wimbi kubwa la wanahabari ambao wanakiuka sana ethics.
Miko.
Wao wanachojali ni kupata views tu. Yani mtu anaangalia ile kitu iende tu viral kwa manufaa yake yeye. Ndio maana tunakuwa makini sana na haya mahojiano siku hizi. Ukiona tu kuna kitu mtu haeleweki eleweki, jaribu kumkwepa. Na mara nyingine mimi huwa naitisha kabisa structured interview kwamba tunaenda kuongea kuhusu nini. Usije katikati ya interview, maana kama ya kurekodi rahisi unaweza ukakata. Lakini nyingine pia isipokuwa controlled, ndio mtu anaweza kuuliza jambo wewe ukalijibu na kuzua utata na mkanganyiko. Na unajua vichwa vya habari vinavyowekwa katika namna ya ugomvi ugomvi. Issue iliyokuwa nilichomekewa tu kwamba oya, umemsikiza Frida Amani anasema yeye ndiye president wa rap ya Bongo. Nasema okay, sikuwa nimesikia. Okay. Kwa hiyo sema yeye ndio president wa rap ya Bongo na nikauza ni kwa wadada au nini? Sema no, amesema kwa wanaume, kwa wanawake, yeye ndio president. Sasa rap, hip hop, Frida alikuwa sahihi kabisa, kwa maana alikuwa anafanya matambo, majigambo ambayo mimi mwenyewe huwa nayafanya times, mantiki huwa anafanya. Amna rapa ambaye hajigambi hapa. Kila rapa anasema yeye ni mkali, yeye ni noma. Sasa na mimi nimeulizwa hivyo. Sasa nisemeje? Na mimi ni mshindani, unajua. Ni competitor. Sasa competitor wangu anasema yeye ni noma kuliko sisi wote. Hadi mimi, sio kweli. Nikamwambia yeye bwana sio noma bwana. Yeye hebu ashindane na wenzie kwanza. Agaragaze Chemical, agaragaze Rosary. Labda hao ndo anaweza, lakini sidhani pia kama anamweza hata Rosary. Apambane kwanza na Rosary kumtoa pale alipo. Yeye sio mkali. Bwana, nilichokifanya ni kama yeye alichokifanya cha kujitamba. Yeye alijitamba na mimi nikajitamba, lakini sikujilinganisha naye. Jibu langu mimi nilimtuma yeye, namwambia hebu akashindane na hao wengine. Ashindane na Rosary kwanza labda.
Hukumtajia hata Stoshi.
Yani sikutaja watu wengine wowote na wala mimi sikujiweka hapo. Sasa hadi hapo kuna tatizo gani hapo? Nilifanya kitu kile kile alichokifanya yeye, ila indirectly. Lakini sasa sitaki kufikiri kwa sababu nikimtazama Frida namuona yuko smart sana kuliko vile vitu. Kuna watu wanafikiri walikuwa wanamlisha maneno tofauti. Unaona hiyo? Na sio Frida tu, watu wengi walikuwa wakiwaangalia, kuna baadhi ya watu wa Tamaduni Music walivyo, labda pengine kuna watu labda hawana maadili, basi wanatumia ile major premise tu kwamba ile daga moja kioza wote wameoza. Kwamba wale watu wakorofi sana, wakorofi. Kumbe maskini ya Mungu kuna watu wengine wala hawana ubaya na mtu. Mtu kama Songa ana shida gani na mtu? Unaona? Anatia huruma kwanza ukimwangalia mtu kama Ghetto Ambassador.
Okay.
Hata hujawahi kumsikia ana shida mtu yoyote.
Songa ukimkuta zake X huko Twitter huko anakuaga mwingine, lakini
Maneno ya kisanii tu, unaona.
sure, yeah.
Kwa hiyo sasa kuna watu walimfeed maneno. Na unajua tuna magenge, kuna wale mashabiki maandazi wale.
Okay.
Inakuaje huyo nini? Kwani inakuaje? Kwani yeye nani? Kwani anasemaje? Kwanza huwaga nacheka hii kwa unasikia mtu watu wenyewe washafeli hao. Hivi mtu anasema mimi nimefeli maisha hata anijui. Anyway, nikaona hawa Watanzania wengi hivi sio watu wa kubishana nao hivi. Cha msingi ni nini? Tukae kimya. Limepita ile vuguvugu sana, wengine wanasema bwana sijui nini, jamaa amekuwa mkali sana. Nakumbuka Wakazi pia aliandika sana, alikaa side ya Frida Amani. I didn't know why, na hakuwahi hata kuniuliza. Sidhani kama aliwahi kuelewa nilikuwa namaanisha nini, lakini nikasema anyway, kila mtu na upande wake, kila mtu na uelewa wake, lakini sikuwa na maana mbaya, na mimi nilijitamba. Sasa haiwezekani wewe uje unitie ngwara, unikate mtama, nikae tu chini, nitulie tu.
Kama na mimi na msuli wa kupiga mtama na kuchota mtama unakaa chini. Kwa sababu tuko tunapimana ubavu. Na muziki ndio hivyo jamani, muziki hauna huruma huruma.
Yeah.
Kwa hiyo pale hapakuwa na shida binafsi, kwa sababu mimi apart from music sifahamu maisha yake mengine.
Okay.
Hapajawahi kuwa na tatizo lolote.
But now you're now cool ama hamjakutana kabisa?
Na hata sijawahi kuwa na shida, labda kama yeye ndo ana shida, na sijui kwa nini huwa naulizwa mimi tu. Mimi ndio huwa naulizwa tu nijielezee.
Ah.
Lakini yeye huwa haulizwi hivyo.
Hajawahi kuuliza. Ah, mimi sijafanya naye mahojiano karibuni hapa, kwa hiyo
Na kimsingi hata nilipokuja kusikia bwana, unajua siku pale umefika pale, unajua Frida Amani alikuwepo pale akakimbia, nikasema why? Kwa nini? Yani, na nikatuma ujumbe nikamwambia, enyi watu mnaokaa naye karibu, shaurini hawa wasanii, shaurini kwamba si kila kitu kipo hivyo wanavyokiona, na ni vizuri sana kama kuna kitu nahisi hakiko sawa, basi ni vema sana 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 mtu husika afikiwe.
labda ni hisia za watu pia. Yeah. Sawa sawa.
Stereo pale ulikuwa na maana gani? Sio lazima hata yeye mwenyewe, inawezekana hata ni manager wake ama ni nani, lakini mimi binafsi sijawahi kuwa na shida yote na Frida Amani na namtakia heri sana katika muziki wake. Lakini hii ni kwa mchezaji yeyote, huu ni mchezo, hii ni biashara. Mchezo players ni wengi, na hii ni game ya kibepari kabisa, haina huruma kwamba eti ukae yani stereo yani jamani naomba mnihurumie niwe na rap mimi niwe mkali peke yangu.
Habari bwana.
Hamna. Wewe ukisema mkali na wengine watasema ni wakali. Hiyo sio kosa, hilo sio kosa wala hiyo sio dhambi.
Sawa, bwana Stereo wana.
Iko sawa natumai.
Uko sawa.
Bwana ndo kile kitu eh.
Tumemaliza. Bwana Omega ametimiza ahadi yake. Omega Fred ametimiza. Haya ameshindwa kufika.
Okay.
Ila suti yako hii hapa bwana.
Omega mtu mbaya kabisa.
I say
Kwa hiyo tungeomba hata koti basi. Bwana Rashid mpe hata koti avae.
kitambi changu kina picha.
Ah, kina fiti.
Hata koti afae.
Hata koti tu avae.
Bwana Omega mtu mbaya sana.
Omega bwana.
Akiahidi vitu vinatimia.
Hiyo suruali ni nyeupe sana. Na koti ilipo hapo.
Bwana
Kaa, muonyeshe bwana Ludra, muonyeshe.
Amuoneshe.
kama mnavyoona Omega Threads.
Mtu mbaya.
Mambo ya Omega Thread bwana.
Omega umetisha sana. Nashukuru sana kwa upendo wako. Kwamba sio Kibongetozi peke yake bwana Jabir Kuvichaka peke yake ambaye suti anaye.
Weka tu kamera yako hapa hiyo.
Hapana bwana,
Kamera yako hii hapa, hii hapa, hii hapa.
kamera yangu ni sawa.
Anakuona hapo.
Omega.
Anakuona hapo.
Unaona sasa yani competitor mwingine huyo. Wewe unataka suti kila siku uvae wewe tu.
Ah, mimi nimekujua Robin. Si ndio hapa imeletwa.
Hasa majumba atakapokaa hapa.
Nimekukabidhi.
Haya, basi nisimalizie. Siku nyingine usije ukaacha kuniita interview.
Ah, wewe bwana, mimi nadhani hiyo kitu umeiona hiyo mwanangu?
Kifungo fulani umeona hiyo button.
Ah, Omega na hatari mzee wangu.
Umeona hiyo button. Bwana Omega popote ulipo, Omega Threads hatari sana na
Utaki hata kuichafua naona. Sawa.
hii kuna utaratibu wake fulani na nitainunulia moka fulani.
Imekuja na nani yake kabisa hapa bwana, mfuko wake kifungo.
Bwana, suruali nyeupe kabisa.
Kwa hiyo
Sisemi leo, lakini kuna kitu nitakifanya. Omega, shukrani sana bwana, na mambo yenyewe ndo kama hivi bwana.
all right. Rashid utamwekea
Msiache kwenda kwa Omega Thread.
thread.
Thread, hakuna S pale mwisho. Kama nimeona kama kuna S.
Ni thread. Threads.
Threads, yeah, niko sahihi.
Yeah, threads, yeah.
Omega, nashukuru sana bwana.
Okay.
Shukrani sana.
Sawa, shout out to Omega Thread ambao yeah, unaweza ukawacheki Instagram. Mimi mwenyewe ndo unaona nimekula suti moja hivi ya kitajiri sana. Always kama hivi, and make sure na wewe unatembelea account ya Omega Thread hapo uweze kupiga suti za kutosha kabisa za kijomba, na vile vile unaweza ukatoa oda yako pale. Nambari ya simu ukiingia tu pale huwa na watag, utakutana nayo pale na utaenda kupendeza. Sasa Stereo, leo tumemaliza part 2. Ninaamini kwamba tutakuwa na part 3. Nitakuacha kwanza kidogo uendelee na majukumu mengine na watu wengine pia wapate kuinterview, sija akasema Kuvichaka kamfanya wa kwake.
Anamaliza kila kitu.
Bwana, kuna dakika ngapi zimebaki?
Umeona eh? Kwa hiyo hapa zimebaki dakika 2 tu.
Tatu.
Tatu.
2. Na ndo tumemaliza.
Mbili, mbili tu.
Kwa hiyo next time tutafanya part 3.
Yeah.
Nafikiri tutapanga wakati muda vizuri, na nimeshindwa kumuuliza hata Mantiki swali jingine la ziada.
Hata moja, yeah, of course.
Lakini naamini kwamba Mantiki naye siku yake itafika hapa, tutaweza tukajenga vizuri.
Hakuna shida.
Na wimbo wa Komando ndo tunaumalizia.